Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kupoteza katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara mzunguko wa 8 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo Simba waliweza kukubali kuchezea kichapo cha goli 5-1 dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo siku ya leo klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, basi Simba siku ya leo wameweza kutoa tamko rasmi kuvunja benchi lake la ufundi, ambapo tunashuhudia watu wawili wameweza kuondoka katika benchi la ufundi, yani kocha mkuu Roberto Oliveira, wenyewe wana Msimbazi hupenda kumuita Robertinho, na kocha wa viungo hapa tukienda kumwongelea Corneille Hategekimana, raia wa Burundi, ambapo tunashuhudia wawili hawa wameweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa kuvunjiwa mikataba yao kwa sababu Simba imeshindwa kucheza jinsi ambavyo viongozi wanataka. Sasa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba inasema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba Sports Club imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira na do Carmo ama Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wa viungo Corneille Hategekimana. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanzwa na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa rasmi na klabu ya soka ya Simba siku ya leo kuhusiana na swala la kuachana na kocha mkuu Mr Objective Roberto Oliveira mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kutangaza rasmi kuachana na kocha mkuu Roberto Oliveira. Basi kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito mara baada ya Simba kuweza kumfukuza kwa sababu ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa na mapenzi ya kweli na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe kocha huyu alivunja mkataba na Vipers ili kujiunga tu na klabu ya soka ya Simba. Sasa kupitia kocha huyu, cha kwanza ameweza kuwashukuru viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, benchi la ufundi sambamba na wachezaji ambao walikuwa akifanya nao kazi kwa kipindi cha muda wote ambao amehudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na akaendelea kusema kwamba huko aendako basi klabu ya soka ya Simba itaendelea kuwa kwenye moyo wake kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo anaipenda katika bara hili la Afrika, na ameweza kufurahishwa kwa jinsi ambavyo ameweza kuonyeshwa sapoti na wachezaji, benchi la ufundi sambamba na mashabiki na viongozi. Kwa hiyo yeye kama mwanadamu, hii ni sehemu ya changamoto tu ya kikazi, kufukuzwa ni sehemu ya changamoto ya kikazi, lakini anabudi kuwashukuru wale wote ambao amefanya nao kazi. Lakini Roberto Oliveira ameweza kuwasihi viongozi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanya sajili za makini na kuweza kuitengeneza Simba mpya, Simba ambayo itafanya vizuri, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba naye pia ataendelea kufurahia na kujivunia kuwa sehemu ya watu ambao wamepita ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyo ndio Roberto Oliveira, kipenzi cha wanamsimbazi kimeweza kuondolewa ndani ya Simba Sports Club. Bwana, kama ni mfamilia wa Simba, kwa hiki ambacho amekisema kocha Roberto Oliveira, nini mtazamo, nini maoni? Je, ni sahihi kwa Simba walivyomuondosha kocha huyu? Shuka neno la comment hapo na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.